Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tupo katika viwanja hivi vya Mlango wa Imani hapa Bagamoyo, ambapo ulikuwa na adhimisho la misa takatifu ya vijana almaarufu kama Beachmass. Na katika kuzunguka zunguka nimekutana na ndugu wadogo wa Fransiskani, labda watajitambulisha alafu baadaye tutaendelea na mazungumzo. Labda ningependa kujua ndugu, wewe unaitwa nani? Tukianzia na ndugu, mnaanzia ndugu, si ndio?
Naitwa ndugu Jean Claude Nsengiyumva, natokea Burundi.
Ni Mrundi huyu mpenzi mtazamaji, lakini kwa masuala ya utume amefika Tanzania kwa ajili ya kueneza Injili ya Bwana. Labda tungependa kujua jina lako ndugu.
Mimi ni ndugu Daniel Nangwahafi kutoka Rwanda.
Naam, na huyu ni kutoka Rwanda. Angalia namna ambavyo Injili ya Kristo inaenea ulimwenguni kote kupitia watu wake ambao Mwenyezi Mungu anawatuma. Na ndugu hapa unaitwa nani?
Naitwa ndugu Petro Primus Mutegeki, ni mwenyeji hapa Tanzania.
Naam, huyu ni mwenyeji wa Tanzania na ndugu Petro. Ni wajina wangu kabisa wewe. Shukrani sana bwana. Nimefurahi sana kukutana na wewe. Naam, leo kulikuwa na adhimisho la misa takatifu ya vijana ambayo ni maarufu kabisa. Kila mwaka huwa inafanyika mwishoni kabisa mwa mwaka Desemba, Jumamosi ya mwisho kabisa ya mwezi Desemba. Labda kwako hii siku ina maana gani?
Hii siku kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kutupatia siku hii ya leo na siku ya pekee kuungana na vijana. Kwanza ina maana ya kwamba vijana wanahamasika kuona kwamba na wao wana nafasi katika kanisa, katika uinjilishaji wa Injili, nao pia wana nafasi ya kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu katika vipaji vyao, kwa nafasi zao, na wao pia wana umuhimu katika kanisa na ili wawajibike zaidi kama vijana.
Naam, vijana wa sasa hivi wako bize kweli na masuala ya kanisa. Tunashuhudia kwenye vyama vya kitume kuna viwawa, tukiambiwa labda Dominika inayofuata ni viwawa kufanya usafi na kulitegemeza kanisa. Mwitikio unakuwa ni mchache sana. Wewe kama kijana, na natumai bado kijana kabisa na kuona hata sura yako bado kijana, unafikiri ni nini shida ambayo inapelekea uvivu wa vijana katika kufanya masuala ya kiroho kama hayo?
Labda changamoto ninayoona ni uhamasishaji wa vijana na pia vijana kutofahamu. Wanafahamu kwamba wale vijana ndo wanafanya vile utume, wakija nyumbani pia uhamasishaji wa wazazi kwamba vijana, na saa nyingine vijana wakiwa washaenda shule, kishaenda shughuli nyingine kama boarding, wakisharudi shuleni ule uhamasishaji haupo. Kwa hiyo ufuatiliaji wa wazazi pia kuhamasisha vijana, kama ulivyoona alivyokuja hapa bichi, baadhi ya maparoko wanahakikisha vijana kwamba kule wako salama, lakini wazazi wengine kuachia vijana waje kama sehemu kama hizi kuhamasika sio rahisi sana. Kwa hiyo ningependa kutoa mwito kwa wazazi pia kuwatia moyo vijana waje kwa shughuli kama hizi. Akija tu mara moja anahamasika kuona kwamba kumbe na mimi nina nafasi kama kijana.
Vijana tuliopo majumbani tunapaswa kujitoa. Labda tuzungumzie tu katika hali ya miito kwa sasa. Unaionaje hali ya miito kwa sasa kuzingatia na miaka mingi nyuma iliyopita ambapo tulikuwa tunashuhudia watu wengi sana wanajitoa kuelekea katika utawa na upadri katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hali ya sasa na hali ya kipindi cha nyuma kidogo ipoje?
Nilivyoona kwangu mimi hali ya sasa ni changamoto kwanza katika uhamasishaji wa vijana wenyewe, kwa sababu wanajua kwamba mtu aliyeishi katika maisha fulani ndiye anapaswa kusema familia ya Kikristo wanasali sana, ndio anapaswa kuwa padri. Lakini hata kijana yeyote yule ambaye anajisikia kuitikia yale maisha, hata kiwa anatoka familia gani, yeye mwenyewe ndiye ule wito wa kujitoa katika kumtumikia Mungu. Na pia labda changamoto nyingine ni tuseme utandawazi pia, lakini pia vijana wanaweza kutumia huo utandawazi kuhamasisha, kwa sababu ukiangalia wito wa upadri, wito wa utawa unawezekana hata katika maisha ya sasa, hata katika utandawazi
Labda shukrani sana baba. Labda tukisimama hapo hapo kwenye mito, kuna baadhi ya familia ambazo mimi mtoto nataka kwenda kwenye utawa, amini upadri, alafu mzazi hataki. Wazazi wa namna hii unawapa neno gani?
inawezekana, wanaweza kuwa pia. Kwangu mimi ni Mungu yeye ndo anamuita mtu, na kishamuita mtoto lazima ampe uwezo wote ule, kwa sababu nilikuwa na changamoto baadhi ya vijana, kwa sababu unakuta mashirika mengine wana vigezo fulani, unakuta kijana ana vigezo vyote, lakini baadaye anasema wazazi wamenizuia. Lakini akiendelea tu kuhamasika, maana kwangu mimi kipindi nilikuwa bado mdogo wazazi walikuwa wananihamasisha hamasisha, lakini baada ya kufika form 6 nimeshinda kwenda chuo kikuu, ndio hapo akaanza Kama wana pull back. Kwa hiyo akasema haya, kama wanajisikia wito, lakini mwanzoni hawakusema hivyo, walikuwa wanahamasisha. Lakini walivyoona mtu kwa sababu wazazi wengine, changamoto niliyoiona ni kuhusu mambo ya ile gharama aliyompeleka mwanae shule, na kishana shana mambo ya utawa, ajui kuwa hata kule anaokoa watu zaidi kuliko hata kwenda shule, lakini kuliko hata kwenda chuo. Lakini ni kwangu mimi naona ni wito. Mtu ile akisukumwa, hata akikiwa kuna vikwazo gani, lazima Mungu atakupa ule uwezo wa kuendelea kumtumikia Mungu, ule uwezo wa kumtumikia Mungu kama mtawa, kama padri, hata katika maisha kama mlei, na yenyewe ni vizuri pia.
Ndugu kijana ambaye upo nyumbani sasa hivi, nina matumaini kabisa kwamba unasikia mahusia ya baba hapa ambaye yupo katika mchakato kabisa wa kumtumikia Mungu na kuendelea kutangaza jina la Bwana kupitia karama hii alionayo. Labda tukirejea tena kwenye adhimisho hili la misa takatifu, adhimisho la leo la BEACHMASS ni takriban miaka 20 sasa, ni adhimisho la 20 tangu kuanzishwa kwake, ambapo lilianzishwa na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Labda unafikiri ni nini hasa kilikuwa ndani ya baba askofu mpaka kupelekea kuanzishwa kwa misa hii ya vijana?
Kwangu mimi siwezi kujua kitu sahihi kilichokuwa kwake, lakini wazo moja ambalo naona kwamba lilimhamasisha Baba Askofu kuanzisha hii ni kwamba kuhamasisha vijana katika nafasi zao zote wanaweza kumtumikia Mungu katika ujana wao, katika wito wao wa kuwa vijana wanaweza pia kumtumikia Mungu. Naona ni jengo kuu la kuhamasisha vijana, maana katika umri wa ukiwahamasisha vijana, ukiwapa nguvu vijana, basi una uhakika wa taifa la kesho. Maana miaka mingi ijayo wazee watakuwepo, watakuwepo vijana, na hawa vijana pia wataenda kuwahamasisha vijana watoto wao, vijana wao baadaye mbeleni kwamba ni muhimu kushika imani ya kanisa.
Nashukuru sana baba, nashukuruni sana kwa muda wenu. Mungu awabariki sana. Labda kwa neno la mwisho kwa vijana ambaye kijana ambaye yupo nyumbani sasa hivi hajaweza kuhudhuria katika adhimisho la misa takatifu bila sababu yoyote ile, ni kwamba tu mimi siwezi nikaenda kule, wataenda wengine. Unamwambia nini kijana kama huyo?
Bado anaye nafasi ya kuja tena siku nyingine mwishoni mwa, kama alivyotangaza Kristo Mfalme, pia hamasiki aweze kuja pia na kufurahia matunda kama unavyoona siku ya leo.
Kijana bado anayo nafasi. Hii misa ipo kila mwaka, ni misa ya vijana wote Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na wale ambao wapo nje na Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, kwa sababu ni misa ya vijana inatukutanisha wote. Basi kama hujahudhuria leo, basi jitahidi kuhudhuria misa zinazofuata. Nashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Shukrani sana, asanteni sana, asante sana.